Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la mbolea. Wenzangu wamezungumza hapa upandishaji wa bei za mbolea. Narudia kusema kuna mfumuko wetu wa bei za mbolea ni wa kutengenezwa. Biashara wametengeneza, bei za mbolea zimepanda. Urea hapa imetoka shilingi 50,000 imeenda mpaka 110,000 mpaka 150,000 maeneo mengine. Lakini ukiangalia kwa undani hizi bei zimetengenezwa. Na nasema na hasa takwimu ambazo walizo nazo serikali waziangalie. Kwa mfano waziri anaposema kwamba bei za mbolea zimepanda katika soko la dunia, bei ya urea imepanda kutoka dola 251 mpaka dola 1214. Kwa maana hiyo katika soko la dunia unataka kutuambia kwamba bei ya mbolea ya urea kwa kilo 50 imepanda kutoka 28,000 mpaka 139,000. Sasa kama hizo ndio takwimu mnazotuambia, kama katika soko la dunia mbegu ya urea kilo 50 inauzwa kwa bei ya 139,000, utaiuza kwa bei gani hapa? Kwa hiyo hizo takwimu zenyewe sijui ni source gani, na sijui kama serikali wanaziridhisha na takwimu hizo zinatoka wapi. Lakini la tatu ni serikali na wizara hii ya kilimo waliamua kufuta utaratibu wa bulk procurement system badala ya kutatua matatizo yaliyokuwemo kwenye bulk procurement system ili kufanikisha njama za wafanyabiashara wachache waliokuwa wamepanga njama za kuja kuwaongezea wakulima bei za mbolea. Leo waziri atuambie toka walivyoondoa mfumo wa bulk procurement system mwaka 2021 Juni, bei za mbolea zilianza kupanda pale pale, hata kabla ya vita ya Ukraine ambayo ndio inayozungumzwa hapa. Bei za mbolea zilianza kupanda kwa kasi bila usimamizi. Kwa hiyo kuna usimamizi dhaifu katika hili jambo na uthibitisho. Hata mheshimiwa waziri mwenyewe anakiri kwamba wale TFRA walipoenda kufanya ukaguzi walienda kukuta mambo ya ajabu. Wakakuta mbolea inauzwa haijasajiliwa, wakakuta mbolea inauzwa haina vibali, wakakuta mbolea inauzwa iko wazi, wakakuta mbolea inauzwa yenye uzito wa chini. Haya yote Mheshimiwa Mwenyekiti, yanathibitisha kwamba hakuna usimamizi thabiti katika hili eneo la mbolea na kupelekea wananchi kwenda kuuziwa mbolea kwa bei kubwa sana. Alafu sasa mfumo tumeutengeneza sisi wenyewe, na bado kuna nchi ambazo jirani zetu wanauza mbolea chini, wanatumia bandari ya Dar es Salaam, wanasafirisha mbolea, wanaenda kuuza huko kwa bei ya chini. Kwa nini sisi bei yetu hapa iko juu? Na haya yote tunayokubali tumeyatengeneza sisi wenyewe, Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kukisema hapa ni majonzi makubwa sana kwa taifa letu.
Taarifa, taarifa.
Tunatengeneza mfumuko wa bei sisi wenyewe.
Mheshimiwa, muda wake umeisha, anamalizia sentensi yake ya mwisho.
Leo hii tunatenga fedha bilioni 150 kwa ajili ya kwenda kuweka ruzuku.
Taarifa.
Unaenda kuweka ruzuku unaenda kuweka ruzuku kwenye bei iliyotengenezwa.
Taarifa, mwenyekiti. Taarifa.
Fedha hizi za Watanzania bilioni 150 ziende kwenye bei
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Luhaga Mpina, asante.
Taarifa.
halisi ya mbolea. Wizara ya Kilimo ihakikishe kwamba inaenda kuondoa makandokando yote yaliyosababisha bei za mbolea kupanda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niongelee ishu ya mbolea na nitumie bunge lako tukufu hili. Mheshimiwa Naibu Spika, it's very danger kwenye capacity zetu tunaposimama mbele ya bunge tukufu na sisi ndio tunaowakilisha wananchi, tunapata airtime and then we send a negative message and misleading information. Mheshimiwa Naibu Spika, trend ya bei ya fertilizer duniani, na mimi nimeamua niongee hapa. Kuna hoja inasemwa, kwa nini Rwanda, kwa nini Malawi, kwa nini Zambia bei ya mbolea iko chini? Nataka niwapeni statistics za bajeti ya Rwanda mwaka huu. Rwanda for the last 10 years amekuwa akisubsidize input yake, hasa mbolea, kwa support ya World Bank, WFP, FAO na wengine. Mwaka huu wa fedha Rwanda inatumia dola milioni 15 kutoa ruzuku ya mbolea. Ni sawasawa na asilimia 11.7 ya bajeti nzima ya kilimo ya Rwanda. Malawi Anatumia dola milioni 131 kusubsidize mbolea. Ni sawasawa na asilimia 44 ya bajeti nzima ya Malawi. Zambia ana subsidize mbolea by 30%. Tena Zambia package yake ya subsidy ni mbolea na mbegu. Tumeanza kuchukua hatua. Tutatumia bilioni 150 kuanzia tarehe 1.
Mheshimiwa Bashe, kidogo subiri. Mheshimiwa, hapa tunazungumza vitu very serious. Na kurukia rukia maneno ni nje ya utaratibu wa kibunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme haya mambo kwa uwazi na with respect nijibu hoja categorically ya Mheshimiwa Mpina. He has been a minister katika serikali. It's very danger kwenye capacity ya mtu ambaye ni mbunge wa muda mrefu, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri, kusimama bungeni kupresent issue ambayo totally he is misleading the public. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mbolea duniani sio jambo la kuficha. Ni jambo liko kwenye public domain. Is a commodity like any other commodity. Hata ukigugo unazipata taarifa za bei ya mbolea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua source yangu, hiyo ni taarifa ya World Bank, a reputable organization. Bei ya mbolea Machi mwaka 2018 DAP ilikuwa dola 549. FOB rate and average price today ni dola 948. Urea dola 134, leo ni dola 723. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio jambo la siri, liko wazi, halifichwi. Na mimi nataka nipitie mbele ya bunge lako nimuombe Mheshimiwa Mpina, kama ana sosi yoyote ya kunipatia mbolea ya bei rahisi, aje nampa mkataba wa tani 400,000 zote aniletee. Duniani kote wana subsidize, na mimi nataka niwaambie, tusipotoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi hii, tutakuwa tunawaonea, tunawaumiza na hatuwatendei haki na hatulitakii taifa letu uhai. Mheshimiwa Spika, tusifanye siasa kwenye mambo hatari. Hii siasa ndiyo imeua kitalu cha mbegu cha pamba katika jimbo lake. Na waomba, mimi ni very open na I'm ready to bear any cost. This is what I believe. Lazima tutoe ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi. Lakini serikali haijaishia hapo kwenye kudesign ruzuku. Tumeamua kufufua kampuni yetu ya TFC. Nowhere in the world serikali tu, hii dhana ya kwamba serikali cannot trade ni dhana iliyopitwa na wakati. Serikali itatrade kwa sababu mbili. Moja, ku make profit when it is necessary. Lakini mbili, kusubsidize na kustabilize. Ndio maana tunanunua na kuuza. Sasa tumeamua kuifufua TFC, tumeipa mtaji wa bilioni 6 na tutaipa guarantee iende ikanunue mbolea kwenye soko la dunia, ije hapa iweze kushindana na private companies. Na kama tuta subsidize lazima tuwe na mkono wetu. Ndio maana kwenye hotuba nimesema subsidy mechanism ya Wizara ya Kilimo safari hii tutawapa priority wazalishaji wa ndani. And we will do this. Kuna siku zote hofu watu wataiba. Halafu kuna dhana moja hatari sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaita wafanyabiashara wezi. Kwa Kwani hakuna civil servant wezi nchi hii? Big scandals zilizofanywa humu ndani hazijahusisha civil servants. Why we call our private sector every day wezi kwenye nchi hii? Mtu wa sekta binafsi haibi peke yake, lazima awe na mtu wa serikali waibe naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka niiambie private sector iliyoko kwenye kilimo, I will protect you kama ninavyomprotect mkulima wa nchi hii.